What is happening in Baringo ni kitu yenye sisi wote tunalia, na watu wa Saimosoi na watu wa Bartabwa wakilia ni sisi wote, kwa sababu ni mandugu zetu, ni sisi wote tunalia. Na pia ya pili, nataka tuombe serikali wasikuje kutukawanya, wasikuje kusema, wengine walikuja juzi kusema kuna watu wa Baringo North wamekuwa bandits. Sisi kama Baringo North hatujaenda kwa mtu mwingine kwenda kuiba ng'ombe ya watu. Watu wa huko nje ndio wanakuja kutuibia, na sisi hatuna uwezo yote kwa sababu hatuna silaha kama hao watu wengine. Sasa ile watu wanasema sisi ni bandit, ni uchungu sana, kwa sababu watu wakiuawa, wenye wanauawa ndio wanaitwa bandits na wenye wanaua wanaprotectiwa. Tunaomba serikali, let us deal with the real bandits. Ya pili, let us not threaten our leaders. Niliangalia jana watu wa mheshimiwa mwingine wa West Pokot aliongea vibaya sana kutuhusu, mpaka anasema huyu mtu asipojichunga tutapeleka ile njia. Viongozi wetu, wacha tuombee sisi, tuombee viongozi wetu, kwa sababu when we defend our people tunabrandiwa another name. Ya pili, hii serikali sisi tulipigania wote kama jamii ya Baringo. Baringo County ndio walikuwa kwanza kusapoti hii serikali kuanzia BBI mpaka yote, lakini saa hizi Baringo ndio mwisho kwa maendeleo. Tumesahaulika na national government. Ukipata projects yote yenye ilikuwa Baringo, yenye ilikuwa imeanzishwa kwa ile serikali nyingine, zimekwama. Mheshimiwa Kandie, mwache kuimba kwaya sana kwa president, na sitaogopa kusema hivyo. Kama mnaimba mnaongelesha president, muongeleshe juu ya maendeleo ya Baringo, msikuwa mnaongelesha juu ya tumbo zenu. Kuna MP ingine ya Mogotio ameoshwa na pesa, anatembea na ndege mpaka anasahau kuna maendeleo inataka kufanyika Baringo. Anaongea vibaya kuhusu viongozi wengine. Kazi yake tu ni kuongea juu ya president. Hata mtu akiongea tu kusema tunataka maendeleo, anasema tunaongelea huko jikoni. Ajui maendeleo lazima muongelee ndio vitu ikuje ground. Maendeleo yenye inafanyika kwa county ni yenye nyinyi mnaona sisi MCAs tunaleta maji kidogo, tunatengeneza barabara. Wapi ya serikali ya juu tuliacha 85% huko national government. Hiyo maendeleo itafika lini Baringo? Ukienda saa hii Nyanza, wale watu wa kupigia rais kura ndio wanapata maendeleo. Enda saa hii mahali inaitwa Homa Bay, billions of money, malami inatengenezwa. Hata lami hata toni moja kuna Baringo. Baringo lazima tuongeleshane. Tusikuwe tunaimba kwaya na watu wetu wanateseka. Hivi Mungu awabariki sana, asante.